Mzaha mzaha tunaposema kwamba uhai tulionao ni kwa sababu Mungu ametupa. Watu tunachukua mzaha mzaha, hatuelewi. Lakini nikwambie kijana wa leo, nikwambie wewe binti hapo, wewe dada hapo, baba hapo, wewe bibi unayenisikiliza, unayenitazama, sio kwamba uhai Mungu aliokupa alikupa tu uje uishi ishi tu ufanye unavyotaka. Hapana, Mungu mpaka akakupa uhai, kuna kusudi anataka ulifanye katika ulimwengu huu wa leo, kusudi ambalo litakuwa na faida katika maisha yake, kusudi ambalo litakuwa na faida katika maisha yako, kusudi ambalo litakuwa na faida katika maisha ya majirani zako, kusudi ambalo litakuwa na faida katika ulimwengu huu, kusudi ambalo litakuwa na faida juu ya taifa lako. Sawa. Unaweza kuishi haujui kusudi la Mungu kukupa uhai. Yawezekana ni kwa kutokujua, ila yawezekana ni kwa kupuuzia tu. Lakini wewe unaipuuzia, kumbuka kuna siku huo uhai ulionao utakuwa ukiutafuta hautoupata tena. Nafasi ulionayo unaoichezea ya kuwa na uhai sasa hivi, kuna siku utaitafuta hautoipata. Siku ambapo utakuwa ukipata changamoto, siku ambapo utakuwa ukikumbana na mambo magumu, ndio siku utakumbuka uhai uliokuwa nao mwanzoni ulikusaidia. Lakini kwa sababu ulichezea nafasi, hautuweza kupata kitu ambacho unakistahili kwa wakati huo, kwa sababu umechezea uhai wewe mwenyewe. Haleluya!